Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kuweza kujiunga nasi au kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo inatarajiwa kutimua vumbi Machi 8 mwaka 23 katika viwanja mbalimbali nchini na nje ya nchi katika upande wa bara zima la Afrika. Mchezo ambao tunautazamia kwa jicho pevu, lakini pia kwa hisia kali pamoja na shauku kubwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao Yanga wameonyesha morali na nguvu kubwa ya kupeleka pumzi ya upepo au pumzi ya moto kwa wapinzani wanaokuja katika dimba hilo. Klabu ya Yanga tayari wameanza maandalizi kujiandaa na mchezo wao raundi ya 4 kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo watakuwa wakimkaribisha FC Bamako katika uwanja huu ambao wanasema kwamba utakuwa ni uwanja ambao Bamako watatamani na kutafuta mlango wa kutokea nje. Klabu ya Yanga ikumbuke imeshacheza mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bamako ambapo Yanga alikuwa ugenini nchini Mali na mchezo uliweza kutamatika kwa suluhu ya goli 1-1, ambapo dakika 60 Yanga walipata bao la uongozi kupitia Fiston Kalala Mayele, huku dakika 90 wa Bamako wakapata goli la kusawazisha na mchezo kutamatika kwa suluhu ya goli 1-1 katika mchezo huo na kuweza kugawana pointi 1-1 katika uwanja wa ugenini. Kikosi cha Yanga kiliweza kurejea Dar es Salaam na kuanza mazoezi na tayari kilikuwa kambi kwa siku sasa, kimeanza tayari mazoezi yake kuelekea mchezo huu wa FC Bamako ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kocha mkuu Profesa Nabi amezungumza na kusema kwamba tayari kikosi kimeanza mazoezi magumu, lakini pia kimeweza kufanya mazoezi ambayo wanaamini yatakuwa vizuri. Amezungumza na kusema kwamba tumejiandaa vizuri na mechi ya kesho, ila na tutasonga mbele mchezo dhidi ya FC Bamako, na mchezo unaofuata ni muhimu kushinda, maana mchezo wa mwisho utakuwa ni mgumu sana. Ikumbukwe mchezo wa Yanga dhidi ya FC Bamako waliweza kutoa suluhu ya goli 1-1, lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba wachezaji wote hawakufurahishwa na matokeo tuliyoyapata kwenye mchezo wa kwanza wa ugenini baada ya goli kurudi dakika za mwisho, na hivyo imewapa morali na nguvu ya kupambana kwa ajili ya matokeo mazuri ya mchezo wa kesho ambao tunatarajia kuwa katika uwanja wetu wa nyumbani. Hivyo itatubidi sisi kama kikosi, lakini pia kama timu tuhakikishe tunapata matokeo ambayo yatatuweka katika nafasi nzuri ya kufuzu, lakini pia kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali, kwa maana kukosa katika matokeo ya mchezo wa kesho uwanja wa nyumbani itakuwa inatupa ugumu zaidi katika kundi letu. Hivyo tukishinda mchezo wa nyumbani utakuwa unatupa nafasi kubwa ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa kombe la shirikisho. Lakini pia nimeona kuna haja kubwa ya kuja na mfumo ambao tunaamini utakuwa unawabeba wachezaji wetu, kwa maana tunahitaji kushambulia sana, lakini pia tunahitaji kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Amezungumza na kuweka wazi kwamba mchezo huu unafuata hatatumia wingers wengi, kwa maana anahitaji mpira uwe wa speed, lakini pia waweze kutafuta nafasi nyingi ambazo zitawafanya wapinzani wafanye makosa katika backline. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba magoli 4 ambao wamefungwa mechi za mwisho klabu ya Yanga ni kwa ajili tu ya mipira ya kutenga, hivyo wanaamini mazoezi walioyafanya yatakuwa ni mazoezi pendwa, lakini pia yatakuwa ni mazoezi rafiki kwa ajili ya kuokoa, lakini pia kupambana vikali na mipira hiyo ya kutenga ambayo imekuwa inaonyesha madhara makubwa kwa upande wa timu ya Yanga, kwa maana ukishuhudia mchezo dhidi ya FC Bamako walipata bao kwa mpira wa kutenga ambao ulikuwa ni kona, lakini pia mchezo dhidi ya Tanzania Prison ulikuwa ni mpira pia wa kutenga ambapo waliweza kuruhusu bao, lakini pia ukitazama mchezo dhidi ya Horoya ilikuwa pia ni ya US Monastir, ilikuwa ni mipira ya kutenga ambayo waliweza kupata mabao hayo. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba michezo hii ameshuhudia, amejaribu kuangalia summarization ya magoli waliofungwa yote yalikuwa ni ya mpira kutenga, hivyo amekuja na mbinu ambayo anaamini itakuwa ni favorable, lakini pia itakuwa ni rahisi kwa wachezaji wetu kuhakikisha tunapambana na kuzuia magoli ambayo yatakuwa ni ya mpira ya kutenga, kwa maana tumekuwa tukipoteza zaidi kwa mipira hiyo, hivyo tunabidi tuwe na mbinu mbadala ambayo inaamini itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kujitetea, lakini pia kujilinda katika mchezo huo. Lakini pia mchezaji Ibrahim Bacca amezungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake na kujiandaa kusema kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na tunaomba nguvu ya mashabiki na wananchi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho kuhakikisha wanatupa nguvu, lakini pia morali kwa ajili ya kuendelea kwa kupambania nembo na taifa kiujumla, kwa maana sisi kama wachezaji na mimi kama mlinzi wa kati ninahitaji kuhakikisha napambana kusudi tuendelee kuwa katika nafasi nzuri ambayo tunaamini tunaweza kufanya vizuri kwenye michuano hii. Mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bamako tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, sema makosa madogo madogo yaliyojitokeza yalitufanya tukapoteza pointi tatu muhimu, lakini makosa yale tumekuja kuyafanyia kazi.
Na tunaamini katika mchezo wa marudiano tutaenda kufanya vizuri ambao tunatarajia utakuwa unapigwa hapo kesho tarehe 8 katika uwanja Benjamin Mkapa. Hivyo mashabiki na wapenzi wote wa soka tunaomba waje kutusupport kama wachezaji namba 12 kusudi kutupa nguvu ya kupambania nembo ya Yanga, lakini pia kikosi pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Yanga. Yanga imeendelea kujiandaa vizuri na mchezo huu kwa maana ikumbukwe wanahitaji kutafuta pointi 3 ambazo zitaendelea kuwapa nafasi ya kufuzu katika mchuano huu. Mpaka sasa msimamo wa kundi D huko kama ifuatavyo, ambapo US Monastir atakuwa akiongoza kundi hilo kwa pointi 7 huku Yanga da Africans akiwa anafuatia kwa pointi 4 baada ya mchezo wa FC Bamako kuweza kutoa through, huku TP Mazembe akiwa na amesalia pale pale nafasi ya 3 na pointi zake 3, kwa maana mchezo dhidi ya US Monastir aliweza kubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi, huku FC Bamako akiwa nafasi ya mwisho kwa pointi 2 ambapo ameweza kutoa draw 2, ameweza kutoa draw dhidi ya US Monastir, lakini pia ameweza kutoa draw dhidi ya Yanga ambapo ameweza kupata kuvuna alama moja moja kwenye michezo hiyo na kuwa na alama 2 katika upande wa kundi hilo. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga wana nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali endapo watafanya vizuri katika mchezo wao wa nyumbani ambao unatarajiwa kupigwa kesho Machi 7 wa kushinda na kuweza kuendelea kujipalilia max ambazo zitakuwa ni alama nzuri kwa ajili ya wao kufuzu na michuano hii na kuendelea hatua ya mbele ambayo itakuwa ni ya robo finali, kwa maana ndio lengo, lakini pia ni dhumuni na shauku kubwa ya mashabiki na wapenzi wa soka, lakini pia uongozi mzima wa klabu ya Yanga kuona msimu huu wanashiriki robo finali katika michuano ya Afrika ambayo imekuwa ni mikubwa. Kama mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe, like na comment. Until next time, bye bye. Ulikuwa nami katika uchambuzi huu mwanzo mpaka mwisho. Ngoswe Brand.